Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa nafasi. Nishukuru kwa hizi dakika 5. Naomba niwapongeze wanakamati kwa taarifa hii nzuri, Mheshimiwa Spika, ambayo imemgusa kila mmoja wetu. Mheshimiwa Spika, wanakamati ambao wameenda site wamejionea mengi. Kwa sisi ambao tunasomewa hapa, naamini ni mambo machache tu ndo wanatusomea. Lakini umefanya busara kubwa sana Mheshimiwa Spika kutuma kamati hii. Naomba kwa moyo wa dhati tukupongeze kama ambavyo wenzangu wamekupongeza. Lakini kamati hii Mheshimiwa Spika, ukiangalia kwenye mioyo yetu wa Bunge, tunatamani ifike kwa kila jimbo ambako migogoro hii ipo. Mimi binafsi natamani hii kamati iwe endelevu, iende kwenye maeneo yote ambako matatizo haya yapo. Ni kwa vile tu muda ni mchache Mheshimiwa Spika, lakini haya ambayo yameelezwa kwenye shamba hili la Malonje na Mheshimiwa Conjesta amezungumza hapa kwa jimbo lake na maeneo mengine. Ninaamini kila mbunge akisimama ambao wana mashamba haya makubwa ya wawekezaji wanakutana na matatizo haya, ni dhahiri. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi ombi langu kwamba kazi hii imefanyika chini ya kiti chako, chini ya maelekezo yako, na wanakamati wamefanya vizuri. Na kimsingi wameepuka na rushwa labda na vishawishi kama ambavyo wamesema. Mimi naomba Mheshimiwa Spika ikupendeze, Wizara ya Ardhi wakae watafakari. Kuna movie ilikuwa imeanzishwa kuhakiki mashamba ambayo ya wawekezaji ambayo hayatumiki. Ile move naona imeishia hewani. Kuna wawekezaji ambao wanamiliki mashamba lakini hawafanyi kile ambacho walipaswa kufanya. Nilikuwa nadhani wenzetu Wizara ya Ardhi wana makamishna kila mkoa. Hebu sasa wamalizie pale ambako kuna kazi ilikuwa imeanza kuchambua yale mashamba ya wawekezaji ambayo hayatumiki. Ni dhahiri Mheshimiwa Spika, kwenye nchi yetu kuna wawekezaji wana mashamba lakini hawayatumii ipasavyo. Mimi binafsi jambo hili la Malonje linaligusa kwenye jimbo langu la Babati mjini na shamba la Dudumera ambalo nimshukuru Mheshimiwa Waziri Lukuvi aliwahi kulitolea maelekezo wananchi wa Dudumera, lakini wananchi wa Singu, mashamba mawili nimekuwa nikiyasema, natolea kama mfano. Singu, Mheshimiwa Waziri Lukuvi alitolea maelekezo wananchi wapewe ekari 829. Mpaka leo hakuna maamuzi, mpaka leo hayatekelezwi ambayo yameagizwa. Na ukisikia Mheshimiwa Spika, katika shamba hili kulikuwa na maelekezo pia ya wizara, lakini kule chini kwenye mikoa maamuzi haya hayafanyiwi kazi, wananchi wanateseka. Kwa hiyo ombi langu Mheshimiwa Spika, kutoka moyoni, hii kazi iliyofanyika ni kubwa, ni nzuri. Hebu tuombe sasa iwe ni wake up call kwa ajili ya maeneo yale ambayo kazi kama hii haijahitimishwa na wananchi wapate haki, kwa sababu unyanyasaji huu wa kupiga wananchi risasi sio jambo jipya, lipo katika mashamba haya. Wawekezaji kutokufanya uwekezaji sio jambo jipya. Mimi nilidhani huu mzigo waziri wa ardhi sasa akae chini achukue data ya maeneo yote waweze kuona nini cha kufanya. Lakini Mheshimiwa Spika, kumekuwa na kauli imezoeleka tu ya kweli. Mbunge anaposema matatizo ya wananchi wake anaonekana mchochezi. Mimi binafsi nishawahi kuitwa mchochezi. Unapoenda site unabeba maumivu ya wananchi unayapeleka kwenye serikali, mbunge anaonekana mchochezi. Na baadhi ya viongozi hawa wamekuwa wakirudia kauli hizi hizi. Mimi ombi langu Mheshimiwa Spika, viongozi wa aina hii wachunguzwe. Kuna watu, mtu anasema nilikuwa nimekaa na mwekezaji, lakini kwenda kwa wananchi ambao Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amempa dhamana hiyo kwamba nenda nisaidie kwenye mkoa huu na kwenye wilaya hiyo, hakai na wananchi. Yuko tayari kukaa na mwekezaji kunywa chai, alafu mwananchi ambaye kupitia mbunge au diwani akiomba kwamba wananchi watendewe haki, diwani anaitwa mchochezi, mbunge anaitwa mchochezi, lakini mtu yuko tayari kukaa na huyo mwekezaji, hakai na wananchi.
Taarifa.
Haya, asante sana.
Mheshimiwa Spika, mimi naomba
Taarifa.
Kengele imeshagonga mheshimiwa.
nakushukuru, naunga mkono hoja.
Asante sana.